Tunampongeza sana Mheshimiwa Rais kwa kazi nzuri ya kujali wazee wake na kina mama kwa kutuletea vyandarua, na mimi nataka nikuhakikishie tutavisimamia hivi vyandarua, lakini jambo moja la msingi ni usiende kufugia vifaranga vya kuku. Mwingine anachukua anachana anaweka face, vifaranga vyangu visiliwa na mwewe. Wengine wanaenda kwenye mabwawa kuvulia samaki. Chonde chonde. Leo tunakupa chandarua, unacheka unafurahi, tukikukamata hiki chandarua umefungia vifaranga vya kuku, yaani wewe na vifaranga vya kuku vyote rock up. Usifanye hivyo ndugu zangu. Kama unataka vifaranga vyako visiliwe na mwewe, kanunue wavu wa chekecheo, hapo wanauza. Lakini kama unajua unachukua chandarua kwenda kufungia kuku, usichukue chandarua chetu. Hatutaki ugomvi na wewe, hatutaki kufanyiana nongwa. Wamenipatia chandarua halafu wamenikamata. Wengine wanasema oh, anatupatia chandarua kwa kusimanga. Sio kusimanga, tunawapa tahadhari. Kwani wewe baba akikuachia hela ya nyumbani ukanunue kuku, asiporudi akakuta kuku, hawezi kukuuliza? Muwe makini, anaweza akachukua ukasikia amepita papo kwa mama Shura. Anakwambia mke wangu, nilikuwa nimekaa kwa mzee Abdalla, si nimesahau ile neti. Alafu unakutana na mama Abdalla njiani, anakwambia hey, utaumwa sana na mbu mwaka huu na utakonda hadi macho, mwenzio analalia neti ya Samia. Mama unarudi umefura vibaya sana. We baba Juma, neti iko wapi? Bwana usinisumbue, nilikwambia nimesahau kwa mzee Abdalla. Mbona mama nani anasema kwamba ataumwa na mbu? Sasa ungemuuliza mimi nahusika na nini? Mzee anakuwa mkali. Pendeni wake zenu. Ndio nawaambia ni maisha ni mazuri. Acheni na hao wavimba macho wa mitandao wanawadanganya wale nao wanataka kula. Kwa hiyo nyie, serikali inakuletea hiki chandarua, ukienda kukinunua hiki 15,000 12,000. Sasa leo kama nyumba zetu hizi za huko ndo zile tulivyojaliwa, mbu naye anapita, wewe umemfungia mtoto wa mtu mule ndani, mmeshakula pale usiku, mmepiga mihogo yenu, labda mmekula na kisamvu, madegere uliojaliwa, mmekula na kuku, unamaliza, mmeoga, mmemaliza kuoga, mama anawahi chumbani, anatandika kitanda kama hapa pazuri, alafu anashusha neti, mbu anazunguka kwenye ukuta huko, unamwambia serikali imemkomesha umbo mshenzi. Mwingine mkiona anakwambia wametunyonya hawa, mshenzi kabisa. Sasa mnataka nini jamani? Haya mambo ni mazuri, si ndio wazee wangu? Mimi nikushukuru sana Mheshimiwa Victor pamoja na DMO kwa kazi kubwa na nzuri mnayoifanya. Sisi hapo hospitali yetu hii hapa sasa hivi madawa yapo na kina mama huku wanazaana kweli kweli, na mimi nawapongeza sana kina baba ambao mnaendelea kuwapatia kina mama mimba. Lakini vijana, jana nilikuwa kijiweni, nikukuta umempa mwanafunzi mimba utajuta kwa nini uzaliwa Kisarawe.